Mabibi na mabwana, tumekuja tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube ya MBUI CHAWAGI, na leo ninawaleteni somo hili hapa ya dawa kubwa sana ya limbwata au kumdhibiti mpenzi wako. Tumeona watu wengi wakilia mahusiano kuvunjika, mahusiano kuharibika, lakini tumeona wazee wetu walidumu sana kwenye ndoa, si kwa babu au bibi. Kuna siri kubwa ambayo ilijificha kwao ambayo sisi vijana wa leo tumedharau, tunaona kama mambo ya kishamba au mambo yaliyopitwa na wakati. Hakuna jambo lililopitwa na wakati. Jambo lolote lilofanyika lilikuwa na maana. Na ndio maana unakuta vijana wa leo anakaa na mwanamke miezi miwili mitatu, mwaka mmoja wameachana, lakini mababu zetu walikaa na mwanamke mpaka anakufa mmoja wapo, kutokana kwamba waliweza kulidhibiti hilo mapema. Basi kwa kuona hilo, mimi leo nimeona niwaleteni somo zuri sana ambalo linahusiana na limbwata. Na limbwata hili si la uchafu. Narudia tena, limbwata hili si la uchafu, kwa sababu malimbwata mengi yanakuwa machafu, lakini dawa hizi ni nzuri kabisa na ni dawa ambazo zinakwenda kumtuliza mwanamme au mwanamke kisawa sawa, hata ndugu ukamtuliza akawa anakusikia. Na matumizi yake unaweka kwenye kinywaji anachokunywa, chakula anachokula, au mboga anayokula, au maji anayokunywa, au kitu chochote ambacho anaingiza mdomoni. Sasa nisikilize kwa makini, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa viingie humo ili dawa yako iweze kukamilika. Hili ni limbwata. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, ulike, kukomenti na kushare, follow katika mitandao yangu ya kijamii, Facebook kama Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba au maarifa yangu. Lakini kule Instagram nitafute kama Kapilima Habo au Mchawi 88 au Haridi Kapilima. Lakini 0686382619, 0686382619 na 0763220257, 0763220257 na 0656435959, 0656435959. Hiyo utanipata WhatsApp na utanipata kawaida. Gongo la Mboto mwisho ndiko tunakopatikana. Duka letu lipo karibu na Thomas High School Gongo la Mboto mwisho, utakwenda kupata dawa za jumla na rejareja. Lakini ofisini kwetu ni Gongo la Mboto mwisho, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia. Ukifika pale ukipiga simu zetu hizo zilizotajwa au niliweka chini hapo, moja kwa moja utaleta ofisini kwa ajili ya tiba na ushauri, na tunatibu maradhi mbalimbali. Basi dawa hii unachotakiwa kufanya, unaenda polini ukatembee. Kuna zile minamata iko aina nyingi, lakini kuna mnamata wa mbegu, zile mbegu zinazokunasa zile zichukue, halafu chimba mizizi yake, uichukue uje uikwangue vizuri, uisage, uiunguze na zile mbegu uunguze, alafu tafuta mwinamo. Tafuta mwinamo pia unguza, changanya humo. Ukishamaliza tayari, nenda katafute dawa inayoitwa mkwegu. Mkwegu au makwegue au makwega. Chukua ile iunguze. Chukua dawa inayoitwa mtunzia au mtuliza pia iunguze. Ukimaliza hapo, nenda kuna mti mmoja unaitwa mcheka. Chukua na mlipu. Changanya hivyo vyote viunguze. Chukua toto la ndizi lililoinama lile pia liunguze. Ukishamaliza hapo kuunguza tayari, chukua sukari mawe isage iwe hunga, changanya na ule usembe. Hapo dawa yako itakuwa imekamilika kwa matumizi. Wakati unamwekea mtu wako uwe unanuizia, dawa hii itakwenda kumkamata. Basi kwa wale ambao mtashindwa kuiandaa dawa hii na unahitaji, basi fika ofisini kwangu utaipata dawa hii. Sijaiweka dukani, ipo ofisini kwangu, kutokana ipo kidogo sana. Utapewa na utakwenda kuifanya. Dawa hii ni kwa ajili ya kumtuliza mwanamme au mwanamke au ndugu. Ni limbwata, tena limbwata kali kwelikweli dawa hii. Lakini ina matumizi mengine mengi sana ambayo sitaki niyafundishe hapa, lakini kwa yule mwenye kuhitaji anaweza kanipigia simu namba nilizotaja hapo. Lakini kwa uhitaji wa dawa mbalimbali za maradhi zenye kutibu, zenye uhakika pia.